Timu Mo, wengine wanajiita timu Mangungu. Hawa wakisema hajalipwa bonasi, timu inahusika ambayo ni mwenyekiti wao Murtaza Mangungu anabidi wawajibike, huku akina Murtaza Mangungu anakwambia mimi timu inaingia tarehe 25 sina taarifa, nilikuwa sina umuhimu. Unaonekana kama uongozi kidogo nao unashiki, umegawanyika.
Yeah, of course hapo ina tafsiri haraka haraka ni kwamba uongozi una pande mbili, umegawanyika. Na mimi nilitegemea kwa sababu sio mara moja nimeona upande wa wanachama wanashambulia upande wa bodi ya wakurugenzi. Sio mara moja nimeona ishai kutokea na kuna kipindi imeshai kuwa worse zaidi. Upande wa wanachama kuna kipindi walileta press conference wakaongelea kwamba Mo anaandika mpaka hela ya vibanio, hela nini, unakumbuka eh? Kwa hiyo ni mwendelezo wa hiyo. Kwa hiyo manake hapo kuna pande mbili ambazo hazielewani. Sasa unategemea hapo timu itafanya vipi vizuri kama ndo hivi? Maana ni either upande mmoja ukubali kuwa chini na pafanyike suluhu, kwa sababu kwa siku bodi ndo ina mamlaka zaidi kikatiba, yenyewe ndo inasimamia mambo chungu mzima ya club. Lakini upande huo wa bodi ndo kuna mdhamini wa club au mwekezaji ambaye yeye ndo anasimamia mambo mengi ya fedha na kuisaidia timu kusonga mbele. Kwa hiyo automatically bodi ndo wanakuwa wana makali, ndo makali, alafu wameshika mpini, alafu upande wa wanachama wenyewe wameshika makali. Kwa hiyo bodi akivuta hivi wanaumia, umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku kama ndo hivyo, manake sasa hapo nafikiri jibu lishapatikana kwamba kuna tatizo, kuna changamoto ya kiuongozi katika klabu ya Simba. Na ndio maana mashabiki wanapiga kelele, sio mashabiki by the way, wanachama. Shabiki hawezi kulalamika kwenye swala zima la, au hawezi kumwajibisha kiongozi kikatiba. Kwa hiyo mwanachama ndo ana hiyo nguvu, wanachama wanalalamika, sawa, na huwezi ukazuia. Kwa hiyo sio picha nzuri, na natamani wasolve mapema ili waandae timu mapema kuelekea msimu ujao, ili haya mambo ya kukosa makombe yasiendelee tena kwa mara nyingine, mara ya tano mfululizo, yaishie msimu huu. Msimu ujao Simba isitafute zile excuses za kila siku, tunajenga timu, sisi tunapaka rangi, sisi tuna nini. No, mambo yaishie hapa, timu iweze kusonga mbele.
Sasa Dulla, kwa hiki ambacho watu wanakiongelea sana mtandaoni na wanachama wanasema kwamba ni muda sahihi sasa wa Mangungu kumpisha. Unaona ni kweli unaungana na wanachama baadhi, au kwa maoni yako unaonaje Mangungu apishe au vyeo vingi vya Mo, kwa sababu ni rais wa heshima, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini ni mdhamini, ana vyeo vitatu. Ni kipi kifanyike kwa watu wawili ambao wameunda timu za kugawana?
Yeah, of course kwa upande wangu, kwa Murtaza Mangungu, apishe asipishe, si hawezi kuwa solution ya moja kwa moja ya timu kurudi kwenye makali yake, kwa sababu kwa mujibu wa katiba yeye hana nguvu hiyo kama ambao watu wanaamini yuko nayo. Manake kama nilivyotoka kukwambia, mambo mengi ya kiutendaji yanayohusika na timu moja kwa moja yanasimamiwa na bodi ya wakurugenzi. Yeye ana wajibu tu wa kuingia kwenye mkutano, kufungua na kufunga. Wenyewe wanakuambia hivyo. Na mambo mengine ambayo hayawezi kuaffect moja kwa moja utendaji wa timu kwa upande huo. Sawa? Lakini kwa sababu wanachama ambao ndo wana klabu yao wanaona kwamba hafai. Wanachama sasa. Na yeye kila linapotokea jambo baya anasukumiwa yeye kete. Nafikiri ni busara tu hapo anabidi aachie, kwa sababu anapofanya vibaya haonekani. Yaani timu ikifanya vibaya anatajwa, timu ikifanya vizuri sifa hapewi yeye, anapewa mwingine. Maana watu kwanza hawakutambui kabisa kwenye mazuri, na kwenye mabaya wewe ndo chambo.
Wanamdharau.
Kwa hiyo nafikiri ningekuwa mimi ndo Mangungu na situation kama inapitia ningeondoka. Lakini sisemi kwamba hana matatizo, inawezekana anayo, lakini yeye hahusiki moja kwa moja, hata na usajili wenyewe hajui, hahusiki nao. Sawa, yani hata husiki nao na usajili pia hahusiki nao. Lakini kwa wanaosema Mo aondoke, nafikiri au sasa labda watu wenye hela sana, kama labda awe bilionea, lakini kama wewe unasema hivyo na hela ya kununua kijiko una, sasa ndugu yangu wewe ukiambiwa tu bana wachezaji hawa leo wape tu nauli ya kwenda mazoezini, au wape tu yani sijui niseme, yani wape hata hela ya mafuta tu, sasa ataweza mtu kama huyo anaosema? Kwa sababu Mwisho wa siku unabidi uangalie labda kama kuna vita tunaita vita ile ya wawekezaji, kwamba bwana, mimi nataka niwekeze hapo Simba, nataka nitoe bilioni ngapi, nataka nini. Yeye analeta vita ili aje ainject pale udhamini wake au uwekezaji wake, ili labda akuze biashara zake, ajitangaze. Maana hapo ningesema hiyo ni vita ya kibiashara, huyu mwekezaji huyu anataka amtoe Mo ili ajiweke yeye, akuze biashara zake, akuze jina la biashara zake. Maana pale ukuzi biashara, unakuza jina la biashara. Lakini kama mtu kakaa huko vijiwe Samli, sijui vijiwe wapi huko, anasema kwamba Mo aondoke, una hata 100. Wewe Mo akiondoka utaweza kuigharamia Simba ile? Simba ina magharama chungu mzima. Ilipofikia Simba ina uwekezaji wake ni mkubwa. Ilipofikia Simba sasa hivi gharama zake ni kubwa. Haijalishi na kikosi cha kawaida au kikosi kizuri au vipi. Lakini accommodation za Simba kwa sasa hivi ilipofikia ni kubwa. Kwa hiyo anaosema hivyo lazima anabidi awe na uhakika wa anachokisema. Kama ni Mo aondoke, basi huyo mtu ambaye anapiga vita hivyo awe na hela kweli kweli za kuweza kumudu gharama za kila kitu kuhusiana na klabu ya Simba, usafiri, chakula, kambi, sijui na nini na nini na nini, mishahara, bonasi na vitu vyote vya msingi. Kama hawezi atulie, sababu Simba na Yanga zinahitaji wawekezaji hizi ili ziweze kupiga hatua zaidi. Kama wewe una pesa unapiga kelele za nini? Wewe una hata 100 unapiga kelele za nini? Acha, mwache Mo aende afanye kazi yake. Ila tu cha kumshauri Mo, labda ni mshauri. Kwa sababu naamini pia pamoja na kwamba mimi kwa status yangu ni ndogo kwa Mo, lakini naamini ni mtu makini na anasikiliza ushauri. Manake analyze wapi kuna shida. Kama anatoa pesa kwa ajili ya mambo mbalimbali ya maendeleo ya klabu na klabu inayumba, aangalie je, kuna tatizo gani kwa watu ambao wapo chini yake ambao wanaunda safu ya uongozi, wajumbe wa bodi na vitu kama hivyo. A review kwa makini, aone wapi kuna shida. Kama anaona watu wanafelisha, afanye mabadiliko ili mwisho wa siku lawama zitaenda, zitakosa wa kumrudia, zitamrudia yeye. Kwa hiyo cha kufanya ni mshauri tu kwamba anabidi haya mambo ambayo yanaendelea asisubiri afike yani katika level kubwa zaidi ya hapa. Kwa sababu by the way pia miaka 4 ni mingi sana kukosa ubingwa. Manake kama ni mtoto manake anaanza form 1 mpaka ameza form 4. Sasa inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku kumbuka unavyoshindwa kushindana, mpinzani wako ndo anapewa sifa. Kwamba bana GSM anafanya vizuri, GSM hivi, GSM toka kaingia GSM Mo ana issue Mo, na of course anasikia yale maneno. Sasa kama yeye kwa upande wake, kwa sababu yeye sio mtaalamu wa scout, ashai kusema mimi sisajili, mimi sifanyaji, mimi kazi yangu ni kutoa pesa. Atakuwa aangalie hilo kwamba pesa zake zinatumika inavyotaka yeye.
Lakini Dulla,
Niulize tu ndugu yangu.
hivi vyeo vitatu anakuambia ni bora angebaki kama mdhamini, afu hivi vyeo vingine angesaidiwa kama wakatolea mfano kwa wenzao watani. GSM amebaki kama mdhamini lakini anazunguka na timu, ni rais au makamu wa rais kusimamia timu yake, wanapitia changamoto gani kwa kila mechi? Hiyo unalionaje?
Kwani lazima kila kitu ambacho Simba anakifanya yani Yanga anakifanya ndo Simba akifanye? Sababu mimi mpaka leo ukiniuliza Yanga transformation yao imefika wapi, mimi sijui. Mpaka dakika hii sijui. Muundo gani wa kuendesha klabu anatumia sijui. Klabu zile hisa asilimia 49 za mwekezaji ambazo anatakiwa awekeze. Ni mtu wa tathmini au ule mfanya tathmini amekuja na majibu ya kwamba hizi hisa zitauzwa kwa kiwango, kwa kiasi gani, hatujui. Bora hata Simba yajui kama bilioni 20. Yanga sijui, wewe unajua bilioni ngapi? Sijui na mimi pia. Umeelewa? Sasa kwa nini uige katika timu ambayo kwa nini uige katika timu ambayo haina muundo wa kueleweka? Lazima muundo ueleweke kwamba hapa hichi tunafanya hivi, tunafanya hivi na hivi. Sasa timu haina muundo, sasa inaeleweka vipi? Umeelewa? Kwa hiyo kwa sababu Mo kama anamudu kuwa kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, mwache aendelee kuwepo kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Kwa sababu before hii maana ameingia msimu huu, before hapa misimu ya nyuma mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi alikuwa Salim Try Again.
Na watu walilalamika kipindi Simba inafanya vibaya, inafungwa 5, walikuja watu na mapanga wanataka aachie.